Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Leo ni siku nyingine, karibu sana. Hii ni MCL Matukio na leo ni Alhamis ya April 18 mwaka 2019. Karibu sana, hii ni MCL Matukio na kujuza tu kwa muktasari habari kubwa zilizotokea siku hii ya leo. Ungana nami, naitwa David Moses. Naibu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ameagiza hotuba ya msemaji wa kambi ya upinzani katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Joseph Mbilinyi kuondolewa katika kumbukumbu za Bunge. Ametoa agizo hilo leo bungeni jijini Dodoma wakati Sugu akianzisha kusoma hotuba hiyo, huku akionekana kusita na kueleza kuwa imeondolewa maneno mengi. Dr. Tulia amemtaka mbunge huyo kusoma hotuba ambayo imewasilishwa bungeni asubuhi ya leo, si nyingine, na Sugu kubainisha kuwa hana taarifa hiyo, hivyo kupelekewa nakala halisi. Baada ya kuipokea hotuba hiyo, aliifungua na kubainisha kuwa imeondolewa maneno mengi na kuanza kulalamika huku akirusha mikono yake. Wakati baadhi ya wabunge wa upinzani wakisikika wakisema aisome na wengine wakimtaka asisome. Dr. Tulia amemtaka akae chini na kubainisha kuwa hotuba hiyo haitakuwepo katika kumbukumbu za Bunge. Mbunge wa Singida Mashariki kupitia chama cha Chadema Tundu Lissu amesema uongozi wa Bunge la Tanzania umemlipa madai ya mishahara yake aliyokuwa akidai ya Januari hadi Machi 2019 kupitia ujumbe mfupi ulioweka katika mitandao ya kijamii akizungumzia afya yake na madai yake ya mishahara. Na tuhitimishe matukio leo na habari za michezo na burudani. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetoa ahirisho la mwisho kwa upande wa mashtaka katika kesi ya kuchapisha video ya ngono inayomkabili msanii wa filamu nchini Wema Sepetu kuhakikisha kuwa wanaleta mashahidi wa kutosha, vinginevyo kesi hiyo itafutwa. Wema ambaye alikuwa Miss Tanzania mwaka 2006 anakabiliwa na shtaka moja la kuchapisha video ya ngono na kusambaza katika mitandao ya kijamii kinyume cha sheria. Uamuzi huo umetolewa leo na hakimu mkazi Maira Kasonda baada ya upande wa mashtaka kuieleza mahakama kuwa shahidi aliyetakiwa kutoa ushahidi yupo mkoani Morogoro kikazi. Wasimamizi wa mirathi ya wasanii marehemu Steven Kanumba na King Majuto wamelipwa shilingi milioni 45 baada ya kamati ya kupitia mikataba ya wadau wa filamu iliyoundwa na serikali kufanya kazi ya kupitia upya mikataba ya wasanii. Hayo yamesemwa leo na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe wakati akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2019/20. Amesema kufuatia tangazo la wizara kupitia upya mikataba mibovu walioingia baadhi ya wasanii na hivyo kuathiri kipato chao, kamati ya kupitia mikataba ya wadau wa filamu iliundwa na kuchambua mikataba 11 iliyowasilishwa. Dr. Mwakyembe amesema pia kampuni ya Steps Entertainment imemkabidhi mama marehemu Steven Kanumba ziada ya shilingi milioni 15 na kwamba kampuni hiyo imeahidi kushirikiana naye kuandaa filamu ya maisha ya mwanaye. Na kwa habari hiyo kutoka huko kwa Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, tunahitimisha matukio kwa leo. Tutakutana tena wakati mwingine, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa ndani, tafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, naitwa David Moses, nikutakie jioni njema.